Unasema ukiona mtu amebeba Biblia, amevaa nguo nyeupe na kilemba cheupe, si kwamba inaonyesha kwamba yeye ameokoka.
Ah, hapana, hao ndio unasikia ni scam. Hao hapana.
Unaweza tambuaje kwamba mtu ameokoka?
Mienendo inaweza kuonyesha. Yeah.
Mienendo kama gani?
Tuseme kama sasa hivi, tuseme leo ingekuwa siku yetu ya Sabato. Unapata jamaa ako kwa club pale and all that. So it's not easy to say like this is not a Christian. Mienendo tu itakuonyesha. Alafu pia ukirelate na emo you'll get to know. Like kitabu cha Someka. Yeah.
Unasema ukiendelea kukaa na yeye utaanza kumsoma na kujua kwamba kweli huyu amempokea Yesu ama hajampokea Yesu.
Yeah, mienendo yaonyesha kweli. Hata wakumbuka matendo yanaonyesha anavyotembea, anavyoongea na watu, anavyofanya kila kitu, yaonyesha kweli. Yeah.
Na ikiwa anavalia nguo nyeupe na amebeba Biblia, hiyo ni ishara kwamba ameokoka ama la?
Mavazi ni mavazi. Kwa sababu unaweza kuwa unavaa nguo ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu, unaona? Ndio hivyo sasa. Yeah.
Haya ndugu, kile ambacho nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Nashukuru sana.
Haya, kwa heri.
Thank you.
Ningependa utuambie mtu kama ameokoka unaweza mtambua namna gani?
Mtu kama ameokoka. Hey,
Utatambuaje kwamba huyu mtu ameokoka na amempokea Yesu?
labda nitaangalia kwa characters. Yeah. With one day meeting, siwezi amini kama umeokoka. Yeah, several meetings.
Lakini unasema utakuwa unamwangalia kwa awamu, kwa muda fulani ndiposa uweze kutambua kwamba ameokoka.
Ndio.
Na ni lipi ambalo utatambua kwamba hili ama tendo hili, tendo lile limefanya kwamba umejua kwamba ameokoka?
Tabia yake.
Tabia.
Naam.
Mtu ambaye ameokoka inafaa kuwa na tabia gani?
Ya Kikristo. Yeah.
Kama gani? Au anatembea na Biblia kila siku barabarani ama namna gani?
La. Lakini pia kimwonekano, maybe kuvalia, kunyoa, mambo mengi tu. Yeah.
Unasema muonekano wa nje pia unaweka taswira kamili kwamba huyu ameokoka ama hajaokoka.
Naam. Yeah.
Dada nimefurahi sana. Haya, unaweza mtambuaje kwamba mtu ameokoka?
Huwezi jua mtu kama ameokoka, maana sasa huwezi jua.
Huwezi jua kama mtu ameokoka.
Huwezi jua.
Labda anaenda kanisani, amebeba Biblia, kila Jumapili yuko kanisani, akiongea anajua kuimba nyimbo za Kikristo.
Unasema si kila mtu anaenda kanisa ameokoka.
Kwa hivyo unasema hakuna lolote ambalo unaweza tambua kwamba huyu mtu kweli anampenda Mungu na ameokoka.
Si kila mtu. Hakuna. Ni wewe mwenyewe unajijua.
Kama wewe unajijua peke yako, wewe mwenyewe, lakini hakuna mwingine umejua ameokoka.
Sasa unajua mimi najua kwangu hata kama nisiende kanisa nisifanye nini najua nimeokoka kivyangu. Unaona? Lakini sasa nikianza kusema ati huyu maybe jamani na jamani amefanya nini, siwezi jua kama ameokoka ama hajaokoka. Unaona?
Kwa hivyo tuseme hii dunia yote unajijua peke yako tu.
Mimi najua nimeokoka na Mungu ananijua nimeokoka. Wale wanaona huko nje sijaokoka, ni wao tu wanajua. But mimi kwangu najua nimeokoka na nampenda Yesu.
Haya ndugu, kile ambacho nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Nashukuru na pia.
Kwa heri.
Asante.
Unaweza tambuaje kwamba mtu ameokoka?
Mtu kuokoka kama sisi kama Wakristo ni kwa tabia yake. Unaweza ona tu tabia ya mtu anatendea watu wema vizuri, but hiyo ndio unaweza sema mtu ameokoka. Si kuangalia jinsi alivyovaa, amevaa ama jinsi anatembea, but kwa tabia yake unaweza ona sema huyu jamani, kweli huyu ameokoka.
Unasema unaangalia tabia.
Ya, naam.
Hebu tabia kama mbili tatu ambazo unaweza utuambie tabia mbili tatu ili tuweze kufahamu kwamba mtu ambaye ameokoka matendo yake ni yapi haya.
Haya, mtu kama ameokoka, kwanza tabia hakuna ile utu ya kusaidia watu wengine. Unaona, huyu hakuna utu. Ya pili, si mtu judgmental. Unaona, anaelewa, huyu si Mkristo, ana akitenda hivi don't judge. Wachana tu huyo mtu ni kwa sababu ya hivi, maybe imani yake iko chini ndio maana anafanya hivi. Ya tatu, ikuwa mtu mwenye accommodative. Unaona, hata kanisani si mtu mwenye ana discriminate mtu, but mtu accommodative, amekubali, umeokoka, hujaokoka, mnaweza kuwa pamoja na bado mnaweza endelea kwa sababu amejua kwa hiyo jinsi ama with that one ni rahisi kwamba atakuelekea kwa njia inazofaa.
Unasema ukiona mtu amebeba Biblia, amevaa nguo nyeupe na kilemba cheupe, si kwamba inaonyesha kwamba yeye ameokoka.
Ah, hapana, hao ndio unasikia ni scam. Hao hapana. Hiyo Si ati mtu yeyote amevaa nguo ya white na Biblia, hao ndio scam zaidi sana. Hao ndio hapana, hao ndio scam zaidi sana.
Anatembea barabarani akiimba nyimbo za Kristo.
Nyuma ya tent wanafanya maneno si mzuri hata kidogo.
Unaweza tambuaje kwamba mtu ameokoka?
Unatambua mtu ameokoka kwa vitendo vyake, jinsi anavyoongea, mavazi yake, na ukiangalia tu mtu utajua kama ameokoka ama hajaokoka. Naam.
Matendo kama gani?
Matendo kama sisi Wasabato hatuvutangi sigara, we don't drink. Sasa ukipata mtu ambaye anafanya hayo matendo, utajua yeye si mtu wa dini hili. Naam.
Unasema asiwe mtu wa kukunywa.
Asiwe mtu wa kunywa pombe na asiwe mtu wa bangi.
Oh, nilikuwa nadhani hata chai na
Hapana.
Lakini asiwe mtu anakunywa pombe, anatumia mihadarati.
Naam.
Haya, dada, nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Asante.
Haya, unaweza tambuaje kwamba mtu ameokoka?
When you talk of what we call
Salvation.
salvation, it comes with a lot of things. Now, one thing we talked about is transformation of life. We can look on how now your life, your look on how you behave, whatever spiritually you maybe how you do your things, and actually in a godly manner. Yes, then you can say that maybe this person is saved, is man of God or a woman of God.
Can you give an example?
For example, there's a kind of lifestyle when you're living, then we cannot consider you as a man of God. When you talk of being a person or a man of God, it comes with the transformation of life. Therefore, if somebody is not truly transformed, then therefore we can't say that that person is actually has been truly saved. Because when you talk of salvation, it's not just internally, but it also comes externally. How your life, the entire your life has been transformed. Then you say that it is true transformation.
Okay, kile ambacho nakusihi kwamba ndugu uweze kuwa na wakati mwema. Haya, kwa heri.